Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na lile lile sakata ambalo limetokea nchini Kenya siku ya jana. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kulikuwepo kuna sakata ambalo lili happen mara tu baada ya Diamond kutua nchini humo. Baada ya Diamond kutua nchini Kenya kwa ajili ya show ambayo ilikuwa inatakiwa kufanyika katika tamasha ambayo ilikuwa linakwenda kwa jina la Furaha Festival, ambapo mambo kidogo yakawa meusi, mambo yakawa yameingiliana kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba ratiba ilikuwa inaonyesha kwamba Diamond ndiyo main act, which means kwamba alitakiwa aperform mwishoni. Umeona? Yani kawaida ni kwamba msanii ambaye ndiyo main act lazima atapata fursa ya kwenda kuperform, lakini mwishoni kabisa. Sasa kutokana na hilo basi ni kwamba mambo kidogo yakawa tofauti. Kabla ya Diamond atakiwa perform WILLY POUL, lakini kwa mujibu wa mtu ambaye alikuwa ana announce pale juu jukwaani, alikuwa ametangaza kwamba atatangulia kwanza WILLY POUL, anatangulia WILLY POUL alafu ndo Diamond, sorry. Lakini yule jamaa ambaye alikuwa ana hype ile show alitangaza kwamba Diamond anapanda on stage. Kwa wakati huo ni kwamba WILLY POUL bado alikuwa hajapanda. Umeona bwana, jambo ambalo likaonyesha kabisa wazi kwamba mambo ni yamekuwa ni tofauti na vile ambavyo ratiba ilivyokuwa inatakiwa, na WILLY POUL alikuwepo pale pale chini kwenye stage, kitu ambacho kikamfanya WILLY POUL akamaindi na akaanzisha fujo akiwa anataka kupanda, kwa sababu ilikuwa ni moment yake yeye kuperform kabla ya Diamond. Sasa kutokana na hilo basi ni kwamba fujo zikaibuka na mwisho wa siku Diamond akapanda gari na kutimua. Kwa hiyo Diamond hakuperform, WILLY POUL akaperform, na wakati anaperform WILLY POUL akazuia wimbo wa Rayvanny usipigwe, wimbo wake yeye ambao alishirikiana na Rayvanny usipigwe, kutokana na kwamba alikuwa tayari ameshachefukwa na wabongo kwa ujumla au na WCB kwa ujumla kwa namna moja au nyingine, na ndio maana hata wakati anataka kuperform bwana pale on stage ilipopigwa wimbo wa ambao ameshirikiana na Rayvanny, ni kwamba WILLY POUL akagoma toa, akamwambia DJ toa hiyo takataka, play ngoma nyingine. Kwa hiyo hii ilikuwa inaonyesha jinsi gani ambavyo WILLY POUL alikuwa amevurugwa na hilo tukio. Sasa Mwijaku bwana amekuja kulizungumzia hilo swala, na hapa niko na ujumbe ambao Mwijaku ameuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwijaku bwana ameandika kwamba Wakenya kama hamtobadilika kamwe hamtakuja kufanikiwa kimziki. Huyo ni Mwijaku, na ikumbukwe tu kwamba Mwijaku sasa hivi yuko kwenye maji ya moto kweli kweli kutokana na vitu ambavyo alikashifu jana kuhusiana na tangazo la Diamond Platnumz la kampuni ya Serengeti Lite. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba jana Mwijaku alifanya conference akawa anamkandia Diamond kuhusiana na tangazo la Serengeti Lite, lakini leo hii kutokana na situation ambayo imetokea kule Kenya, tunaona kwamba Mwijaku bwana ameamua kumtetea Diamond Platnumz. So hapa ameandika kwamba Wakenya kama hamtobadilika kamwe hamtakuja kufanikiwa kimziki. Punguzeni ujuaji na roho mbaya. Hasa wewe sijui WILLY POUL, unajifanya mjuaji na mziki wenyewe huujui. Put some respect kwa Mwambino. Umeona? Alafu akaendelea kusema kwamba na msanii yoyote yule atakayekuja na msanii yoyote yule anayekuja kutoka Tanzania. Hicho ndicho alichokizungumza Mwijaku kwamba huyo WILLY POUL awe na heshima kwa Mwambino, yani Diamond, na sio Diamond tu, anatakiwa awe na heshima kwa msanii yoyote yule anayekuja Kenya kutoka Tanzania. Mwijaku amezungumza hivyo akiwa amemkingia kifua Diamond, japokuwa jana alikuwa ametoka kumkandia Diamond huyo huyo. Lakini hakuishia hapo, akaweka tena hapa maneno chini kwenye caption. Mwijaku akaandika kwamba hata kama ana roho mbaya Mwambino, na hata kama sisi na hata kama, okay. Okay, akaandika hapa hata kama ana roho mbaya Mwambino na hata kama sisi wabongo hatumpendi, ila linapokuja swala la kitaifa, mzee wangu, tutakufa na wewe. Usiguse kabisa brandi zetu. Ameandika hivyo. Huyo ni Mwijaku. So, kwa hiyo sasa wadau bwana wameanza kuona kwamba oh, kumbe pamoja na yote ambayo Mwijaku alikuwa anayazungumza jana kumkashifu Diamond, lakini leo anaonekana kumtetea. Kwa hiyo imeonekana kama vile kwa namna moja au nyingine Mwijaku na Diamond wote lao moja. Okay, haikuishia hapo. Comments za wadau sasa mbalimbali kutoka Tanzania na Kenya zimemiminika katika page ya Mwijaku baada ya kuweka huo ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa mfano hapa kuna jamaa hapa anaitwa Pelson Godstar anasema kwamba kwani wanaompiga Ni waliompiga ni wabongo tu? Mbona mpaka wa Nigeria pia vile vile wanawapiga vile vile na huwaga hamsemi? Au sisi sababu ni sisi tu jirani zao? Kuna mtu ameandika hivyo. Okay. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, you guys think Diamond has made it. Yani nyinyi mnadhania kwamba Diamond amefanikiwa kila kitu. Let's start from there. Diamond cannot fill a concert in Nairobi, never ever. Tuanzie hapa, Diamond hawezi akajaza tamasha lolote Nairobi hata siku moja, yani kamwe. This event promoters had to put Kenya artist for it to get lots of audience. Akawa anasema kwamba hata huyu ni Mkenya sasa, ameandika Kiingereza kitupu, akiwa anamaanisha kwamba hata katika hii concert ambayo ametoka kuifanya katika hiyo ambayo alitakiwa Diamond apande jukwaani, ambayo inaitwa Furaha Concert, ni kwamba hawa promoter ilibidi waweke pia wasanii wengi pia kutoka Kenya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mashabiki wanajaa. Okay? Akaendelea kusema kwamba if Diamond and Zuchu was alone, I want to promise you the event could have been empty. Akiwa anamaanisha kwamba iwapo kama Diamond na Zuchu wangekuwa wao peke yao bila wasanii wengine kutoka Kenya, event ingekuwa empty. Akaendelea kusema kwamba another thing, Kenya paid ticket to see fellow Kenyans and not any other, akiwa anamaanisha kwamba na kitu kingine ambacho walitakiwa wafahamu watu ni kwamba Wakenya walinunua ticket kwa ajili ya kuwaona wasanii wao wa Kenya na sio wengine. Furthermore, the promoters even gave out free ticket because Diamond could not pull people. Akasema kwamba pia vile vile mapromota kuna tiketi nyingine waligawa bure kwa sababu uwepo wa Diamond haukusaidia chochote kwa watu kujaa. Another fact, we have so many artists but just one artist by the name Prince Indah. Okay. He has more crowds than Diamond. Sasa hapa anaongea uongo kwamba eti kuna msanii gani sijui hata si wenyewe hata mimi mwenyewe simfahamu, anasema kwamba eti ana umati kuliko Diamond, which ni kitu ambacho hakimake sense. Huyu jamaa atakuwa na matatizo, anaitwa Vincent Mboya ndo alichokisema hicho kwamba kuna msanii Kenya ana watu kuliko Diamond, which is rubbish. So tukiendelea na comment nyingine, comment nyingine hii hapa anasema kwamba bwana, nyimbo zake kubwa zote alizozifanya amefanya na Watanzania. Huyu Kenge anazungumza nini? Kuna mtu anamaanisha kwamba WILLY POUL, yani WILLY POUL nyimbo zote ambazo amezifanya ambazo zimeenda viral ni nyimbo ambazo amefanya na Wabongo. Kwa mtu anasema kwamba vita ya mtandaoni haiwezi ukawashinda Watanzania, labda vita ya Ruto ndio wataishinda. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, Wakenya wapuuzi sana. Kuna mtu anasema kwamba bwana, Tanzania is among of okay, haya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, leo umeongea vitu vya maana MWIJAKU. Kuna mtu hapa amekuja kumsupport MWIJAKU kwa hicho alichokizungumza kwa kumkingia kifua Diamond. Okay, kwa kifupi ni kwamba Wakenya wasanii wao kwanza kabisa ukiangalia tu kwanza kwenye streams, views, followers, hata kwenye swala la pesa pia wako nyuma, kwa sababu hakuna msanii yoyote mwenye gari ya maana huko Kenya. Umeona hiyo moja. Hakuna msanii ambaye ana subscribers wengi kuliko wasanii wa Tanzania. Almost ukizungumzia top 5 artist ambao wana subscriber wengi, almost top 10 artist kwa Afrika Mashariki ambao wana subscribers wengi wanatoka Tanzania. Ukizungumzia swala la wasanii wa Tanzania wanavuta views nyingi zaidi kuliko msanii yoyote ule Kenya. Ukisema kwamba Diamond yuko na Rolls Royce, yuko na Cadillac Escalade mbili, yuko na umeona ana ndinga fulani hivi za Kinyamwezi, yani kama msanii kutoka Marekani. Hakuna msanii wa hivyo Kenya. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi. Haya, ukiachana hayo yote ni kwamba kama huku Tanzania hatujawahi kuona concert yoyote ile akaitwa msanii wa Kenya aje kuwa kama main act. Haijawahi kutokea. Na watu wengi sana huku Tanzania hawajali chochote kuhusiana na wasanii yoyote ule wa Kenya. Tunamfahamu tu Bien Soul, yani tunajua Sauti Sol peke yake, labda na Nyashinski na Khaligraph Jones. Hakuna tena msanii mwingine ambaye tunamfahamu huku Bongo. Tofauti kidogo na Tanzania, ukienda Kenya ukiuliza kwamba unamjua msanii gani wa Tanzania, watamtaja Mbosso, Diamond, Harmonize, watataja wasanii hata 40. Umeona? Kwa hiyo kuna tofauti hiyo, inaonyesha kabisa kwamba game ya mziki wa Bongo Flava imeenda sana kiupande huu wa Afrika Mashariki kuliko Kenya. Kwa hiyo Kenya kwa kifupi ni kwamba bado sana. Gengetone bwana iliisha kufaga yani miaka 2003. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.